Kubwa kuliko wote, tunamshukuru Mungu tumekutana na Geita. Katika mechi nne ligi kuu Tanzania bara tumwapiga zote. Na tulisema uwanja huu wa hapa wa Chamazi wanakufa kila mmoja anakufa pale. Anakufa, amekufa Prison, amekufa Azam, Madunduka akutana na hapa na wanakufa. Leo wamekufa mzee baba Geita goli 3-1. Huo ndio ukubwa wa Yanga. Tuliwaambia Madunduka, msiwatume Geita, njooni nyinyi wenyewe. Yanga anavyotaka ubingwa ligi kuu Tanzania bara, hakuna jiwe ambayo itasalia. Tumesema kila jiwe tutalisagasaga. Yule ndo anaitwa mzee baba, tumesema anaitwa Profesa Meneja Nabii. Kaingia chumbani, ile ndo comeback. Kaingia chumbani, kafanya mahesabu yake. Mzee baba, watu wamepiga pila kubwa mno. Pila Morogoro ndio ile pale kasoro bahari, ndio ile pale pila. Tumepiga pila ambalo kila mmoja ameenjoy. Mashabiki wa Simba jukwani wamefurahia, mashabiki wa Yanga wamefurahia. Kwa hiyo maana yake ndo hadhi. Hiyo ndo hadhi ambayo tunasema katika ligi kuu Tanzania bara sisi ni wakubwa kuliko timu nyingine yoyote. Lile pila ni la kafu, lile sio pila ligi kuu Tanzania bara. Leo ndo ligi kuu Tanzania bara kwa inaendelea. Jana lilikuwepo mashindano ya Ndondo Cup kule Morogoro. Yalikuwepo ni Sidingo tu, lakini ligi kuu Tanzania bara ndo ile pale. Unapata ladha.
Kuna mtu kaweka tatu kule lakini.
Kaka brother, mweka tatu nini? Mwangalie mtu anaitwa Kennedy Musonda Bulldozer, mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia. Hana kufunga katika mashindano ya kimataifa, anafunga ligi kuu Tanzania bara.
Kwani wenyewe wanafunga
Yule mwingine anafunga tu katika Ndondo Cup na Isidingo. Huyo sio mchezaji. Mchezaji wa kwetu na kupima ni mashindano ya kimataifa. Mpaka leo ana goli 2, lakini Edi Msonda ana goli 1, assist mbili kimataifa. Huko ligi kuu Tanzania bara anatupia, angalia ile mikimbio. Ndio maana tumesema Havani Grant katika ligi kuu Tanzania bara kaona maseka wote, kaona kina Chama, si wakina Fili, wakina Chirwa, lakini kamchagua Kennedy Musonda Bulldozer. Ndio kuonesha thamani yake. Na tunasema katika ligi kuu Tanzania bara zimebakisha mechi 3. Madunduka, msiwatuma timu ndogo ndogo, njoni nyie mbele tushughulikane na nyie.
Sasa
Tumalize nao nyie, alafu ndio mtafahamu.
Kwenye hizo mechi tatu nao wapo.
Kaka, mechi tatu si ndio? Mechi tatu si ndivyo?
Na Simba wapo.
Tumesema brother, Simba kwetu sisi timu ambayo tunarudia hata timu ambayo tumeifunga mara nyingi duniani ni Simba. Timu ambayo tumefunga magoli mengi duniani ni Simba. Tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1968 goli 9-1. Kwa hiyo timu sisi kwetu mpinzani, ndio maana tumesema wasiwasikizie kina Geita kina nani. Tunataka wao waje mbele tuwashughulikie. Ndio maana tumesema hizi ni salamu kwa Mwarabu. Hizi ni salamu za lambilambi kwa Mwarabu. Hata kuja kwa Mkapa Jumapili nakwambia, iwe mvua iwe jua, kaingia katika mfumo, watayakanyaga. Na mimi tunasema wananchi, unaona rafiki zangu Rayvanny. Huyu ndo nazungumza tukisema Morogoro kuna tajiri mkubwa mmoja ndo huyu hapa Rayvanny. Huyu anapiga mwingi tongenza hayati Magufuli mpaka Mama Samia Suluhu anaupiga mwingi. Kaja na familia yake na mke wake hapo. Umeona? Kaja hapa na kakake, umeona hapa? Hawa wamekuja Morogoro kupata burudani. Na wamesema wapo mpaka mechi ya Jumapili, wanataka washuhudie timu ya taifa ambayo Tanzania ambayo tunaita Yanga wanavyoweka alama katika taifa nchi hii inavyoingia robo finali mashindano ya shirikisho, na itakuwa ni mara ya kwanza nataka uweke alama. Tunaenda kuchukua ubingwa wa shirikisho msimu, na tunasema asilimia 90 kaka, asilimia 90 kombe la shirikisho barani Afrika, asilimia 90 bingwa ni Yanga, asilimia 10 ni wachawi na wanga, lazima ndio aturoge.
Naenda kuchukua? Unazungumzia shirikisho ambao kuna Pyramids, kuna timu kama Rivers United ambao wamewahi pia kuwafunga yani.
Kaka, tumesema sisi tuna kisasi, na jambo moja nataka ufahamu, na nyinyi waandishi wasaidie watu. Kundi A anakutana kundi C, kundi B anakutana kundi D. Sisi tuko kundi D, hao unasema River United wako kundi gani? Kundi B, si ndio? So walifunga kipindi cha corona. Sasa tuko mziki za mzee baba. Tunataka River United, yani sisi nia yetu tutafanya juu chini, juu chini. Tushike nafasi ya pili, tushike nafasi ya pili na shirikisho. Alafu tupangiwe na River United. Tunapiga nje ndani. Nje ndani. Nje
ndani. Unahisi Geita ni kipimo tosha kuelekea kwenye mechi ya US Monastir?
Kaka, dada, hii nimesema hivi hapa kuwajibisha mifumo ya mashindano ya kimataifa. Hawa wameyakanyaga. Ndio maana pia goli 1-0 Nabi akaenda kule chumbani, akafungua makablasha yake yale. Akasema hapa ninge nani Aziz Ki. Hapa inge nani? Si umeelewa? Amesema hapa inge nani katikati, tumweke kiungo fundi. Umeelewa? Kwa baada ya kufungua ya makablasha ambayo ya mashindano ya kimataifa, ndio Geita makanyaga. Sio Geita tu. Timu yoyote ambayo itakuja mbele ligi kuu Tanzania bara itakanyaga. Na hata sisi tunasema ni heri ukutane na Israeli mtu wa roho kuliko kukutana na hii Yanga peponi, itakumaliza. Haki ya Mungu nakwambia.
Kwa hiyo kuna watu bado wana ndoto za ubingwa lakini.
Kaka, nakwambia kitu kimoja.
Katika mahesabu yao wanahisi
Katika mahesabu na nyinyi waandishi, shikeni mara mwisho nasema, narudia tena, nisema msimu huu. Nisema tarehe 13 mwaka jana mwaka 2021 mwezi wa 9. Nilisema Simba akiongoza ligi kuu, sio akichukua bingwa msimu huu ni nyongo hadharani. Nitamka hiyo kauli na isimame hivyo hivyo. Wakichukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara ni nyongwe hadharani. Au mkishindwa kuninyonga Tafuteni gereza lolote mkanipeleke, nitajihudumia mwaka mzima. Blaza, Simba sawadogo bingwa, nyinyi ni wandazimu ninyi wewe.